ALIKIBA leo alikuwa live kwenye show ya XXL, show ambayo iko chini ya Clouds FM, na miongoni mwa vitu ambavyo ameviongea ni kuhusiana na masuala yake na Diva the Boss, mtangazaji vile vile wa kituo hiki cha Clouds. Sasa tumekuwekea story iliyopita tukakwambia kile ambacho ALIKIBA amekiongea, na ALIKIBA amekuwa very positive, hajazungumza vibaya kuhusu Diva baada ya kuulizwa haya maswali kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinasemekana kuwa mahusiano ya kimapenzi. Sasa Ali anasema kwamba Diva ni mtu fulani ambaye kama ukiwa rafiki yake basi utakuwa comfortable. Ndio kitu ambacho pengine hata ALIKIBA amekutana nacho kwamba alikuwa very comfortable na kupewa treatment nzuri sana na Diva the Boss. Sasa baada ya interview hiyo ya Ali kuwa imeenda hewani, Diva akaja kupost kwenye akaunti yake ya Instagram, na alichokifanya hapa ni kama ku appreciate kile ambacho Ali amekiongea leo kwenye show ya XXL. Sasa ameweka picha ya ALIKIBA akiwa ameshika tuzo, alafu akaandika La Familia, peace out, not gonna put things into details, watu wazima mtakuwa mmenielewa, hashtag growth, hashtag maturity, but gladly you have been very positive about me today on XXL interview, may God bless you, that's a true definition of a king. Akaweka emoji ya mbuzi akimaanisha goat ama greatest of all time. Sasa anachokimaanisha Diva ni kwamba ame appreciate kile ALIKIBA ambacho amekiongea leo, kuwa positive kuhusu yeye na vitu vingine. Na hapa Diva anamwambia ALIKIBA hiyo ndiyo tafsiri halisi ya mfalme kwa hiki ambacho amekifanya Ali. Diva anamwambia ameweza kukamilisha ama kuweka ile tafsiri halisi ya mfalme. Na kama nilivyosema, Ali hajaongea vibaya sana kuhusu Diva.
Yeah, ni kweli. Na kingine, unajua watu walikuwa na hamu sana ya kusikia ALIKIBA pengine akiulizwa kuhusu Diva atamzungumzia vipi. Kwa hiyo na walidhani pengine labda angezungumza vibaya, umeona, angemchafua na vitu kama hivyo, lakini tunaona kabisa ameongea yani kawaida, umeona vizuri kwa muda mfupi, wala hakutaka kuzungumza labda sana, dakika moja tu amemzungumza Diva kidogo na kumsifia kama hivyo kwamba ni mtu mzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli hata mimi nimependa. Unajua siku zote ukiwa mwanaume hauwezi tena labda kusema kwenye mitandao ya kijamii kumzungumza mwanamke vibaya. Umeona, lazima kidogo utumie busara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana pia hata kwa Diva yeye ameona kabisa, amesema hiyo ndio maana halisi ya mfalme. Kwa hiyo kama angetoka na kumzungumzia Diva vibaya ingekuwa ni mapya tena leo, umeona. Kwa hiyo mimi nimependa sana na naona sasa hivi kidogo amani ipo, kwa sababu kama ALIKIBA ameongea vile, lakini pia Diva ameposti kukubali kile ambacho ALIKIBA amekizungumza leo. Naona kabisa katikati ya watu wawili hawa amani inatawala sasa hivi, hakuna tena ugomvi au kutokuelewana. Yeah.
Na mwanzoni Diva anavyosema kwamba I'm not gonna put things into details, kwa maana ya kwamba hawezi tena kuweka hivyo vitu hadharani na vitu vingine, akimzungumza ALIKIBA kama ameonesha ukuaji kwenye hili, kama amekuwa ameongea kiutu uzima sana, sio? Lakini inawezekana tufahamu kwamba nadhani impact ya hiki ambacho kimetokea, kwa maana ya kile ambacho alikuwa anakiandika Diva mtandaoni kipindi kile, nadhani pengine kimemfunza kitu ALIKIBA, kwa sababu hapa zilikuwa ni brand mbili ambazo zina kinzana. Unaelewa, brand ya Diva na brand ya ALIKIBA. ALIKIBA tunafahamu ni msanii mkubwa sana, lakini ukienda kwenye watangazaji wa kike ambao tunaona wana followers wengi sana Instagram, lakini wakubwa hapa Tanzania, Diva yuko pale, si ndio? Kwa hiyo kitendo cha Diva tu kama kuamua kumvalia njuga, ku expose mambo ya ALIKIBA, unaona kabisa ilikuwa inaleta impact ndani ya muda mfupi. Watu wakaanza kuongea vitu vingi, ni vitu ambavyo vilianza kwenda viral kutokana na nguvu ya Diva ambayo yuko nayo. So I think kwa wao wenyewe kufikia hapa, na nadhani Diva kwa hiki ambacho amekiandika, hopefully hana tena kinyongo rohoni, ameamua kukunjua roho, maisha yaendelee. That's why anaandika La Familia, peace out, amani iendelee kutawala. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.